Ana siku mbaya nyingi zaidi kazini, kila akicheza vitu havikubali, kila akiingia uwanjani, hata kocha akimnyanyua, watu wa majukwani wanasimama, hakuna, wanakataa. Akitaka control mali muda inakataa, na mpira unamkataa. Kwa hiyo ikafika mahala watu wengi wakawa wanasema Kibu ni garasa, ni mchezaji mbaya. Na nakumbuka moja kati ya kitu ambacho kiliniumiza, nimekaa naye Kibu. Unajua Kibu kiasili sio mzungumzaji, ni mtu ambaye anaweza akakusalimia tu mkule, kaka vipi, ndo kamaliza hivyo, uko vizuri, niko vizuri, haongei tena hapo, anakaa kimya, mpaka umsemeshe wewe.
Mambo. Mpaka umsemeshe wewe.
Akanambia yani mimi ndo sijui mpira kabisa, kwa sababu watu wakanajua, anasema hajui kabisa mpira. Akamwambia nikijiangalia mimi kipaji changu ninavyocheza kweli kaka, mimi ndo sijui mpira kabisa. Kaambia hii ndo Tanzania, kuna siku wewe utakuja kuwa shujaa.
Ndio.
Ndo kwenye ile mechi anakuja anafunga goli zuri sana, shuti kali.
Yeah.
Nakumbuka
Djigui Diarra alishindwa kabisa kule
aliona tu nikasema ameona kama jehanamu inakuja mbele yake.
kama jina
Jehanamu nafikiri unajua ni hatari mkuu.
ni hatari sana.
Sasa watu wengi walikuwa wamemkatia tamaa. Kwa mimi nikaja ile kibinadamu kuwakumbusha watu kwamba usimkatie mtu tamaa. Ndio maana kama unakumbuka hilo neno nilirudia kama mara mbili tatu hivi.
Ndio, usimkatie mtu tamaa, usimkatie mtu tamaa.
Usimkatie mtu tamaa. Ni mtu ambaye watu walikuwa wamemkatia tamaa na hawamtaki. Kwa hiyo nikamwambia usimkatie mtu tamaa, usimkatie mtu tamaa, usimkatie mtu tamaa. Na hii ipo katika maisha ya kawaida. Na Rastaman, no one can stop reggae. Ilikuwa ni moja ya kitu ambacho nakumbuka nilikuwa nalengwa na machozi. Mimi huwa nina hisia kali sana kwenye football. Nikiona kitu kizuri, nikiwa natangaza hivi, watu wanaokaa karibu yangu huwa nabadilika hata sura. Yaani napata ile hisia isiyokuwa ya kawaida, kwa sababu mtu akifanya kitu kizuri, mimi ni mhasla kama yeye.
Ndio.
Kwa hiyo anapopitia wakati mgumu halafu anakuja kunyanyuka mahala ambapo anakuwa shujaa, mimi nafurahi sana. Kwa hiyo Kibu kuanzia siku ile nafikiri vitu vingi vilibadilika kwenye maisha yake, one turning point mpaka leo hii anaendelea kudumu kwenye nani ya Simba.
Nataka kufahamu baada ya hapo, kwa commentary hii ulipata bahati ya kukutana na Kibu Dennis na ukasikia hisia zake baada ya yeye kulisikia?
Naam. Ndio.
Najua hili analisikia mara nyingi na hii commentary alisikia.
Ndio.
Alikaa hata wakati fulani labda anaweza kusema ngoja niangalie pengine hata highlights za hii mechi jinsi nilivyofunga,
Na wanaangalia.
Mi ningekuwa Kibu ningeweka caller tune, ringtones.
na anasikia hapa Baraka alivyofikisha ujumbe. Uliwahi kukutana naye na akaelezea akasemaje?
Ya, nimekutana naye na aliniambia kaka nakushukuru sana bwana. Yaani yeye ana maneno mawili matatu, kaka nakushukuru sana. Na Kibu ni moja kati ya watu wanyenyekevu sana. Yaani ni mtu mpole, msikivu, hazungumzi sana, ila akaambia kaka nakushukuru. Na mara ya mwisho tulikutana Triple, ile mechi ya Ahli Tripoli tulikuwa wote kule. Nikawa nazungumza naye, vipi bwana? Akaambia bwana, mpira wetu mgumu bwana, lakini ndio hivyo. Nikamwambia unakumbuka nilichokuwa nakwambia kaka, mimi nakushukuru sana. Kwa sababu baada ya pale mpaka kesho Kibu watu wakimuona, watu wengi wanasema usimkatie mtu tamaa. Ni moja kati ya kauli ambayo inazungumzwa sana na watu wa football, watu wa Simba wanaifurahia.
Usimkatie mtu tamaa.
Kwa hiyo nadhani nilimtia moyo kwa kiwango kikubwa sana na yeye mwenyewe alifurahi. Na haya maneno mara nyingi yanawaumiza wachezaji au yanawafurahisha.
Sema kwa
Ndio.
Nakumbuka kuna siku Aisha alifungwa goli moja, nikawa nasema Aisha alijaribu kwenda, alidive lakini angevunja nyonga. Aishi maisha yako ni kuna maisha baada ya mpira, maisha yako ni muhimu sana.
Unafikaje hapo? Muhimu maisha yako ni muhimu zaidi.
Tukakutana akaambia kaka umeniua sana. Na hiyo ni moja, lakini pia tukio ambalo nalikumbuka, Abdallah Shaibu Ninja alijifunga goli akiwa Dodoma Jiji na Yanga uwanja wa Mkapa pale.
Ndio.
Bonge la kichwa ilikuwa, nikaambia angekuwa labda yeye ndo striker, nikasema wote haida.
Ilikuwa ni moja kati ya magoli bora ya kujifunga.
Nikasema yani ungelisifia kama striker kwa sababu amejifunga. Sasa tutasemaje? Nikaambia ni yule yule. Akaambia kama unaposema ni yule yule unaniumiza kwa sababu inaonekana kama mimi najifunga sana.
ni kawaida yake kujifunza.
Unajifunga.
Nikamwambia wewe ni kwa kazini usimind. Nikamwambia brother umeniumiza sana. Nikamwambia no, no. Hiyo ni kazi. Kwa hiyo kuna muda mwingine wanafurahi, kuna muda mwingine wanakasirika, lakini kila mtu anakuwa anafanya kazi yake ili watu wafurahi.
Hawa wachezaji hawa wakati fulani inabidi tunawaambia pia kwa mifano. Kuna wachezaji wanaongoza kwa kujifunga. Yaani anaweza akajifunga mara mbili akasema kwani mimi nina nini? Wes Brown ukisema goli aliyowahi kujifunga akiwa Manchester United.
Na nini?
Sasa yeye sio anayeongoza kwenye hiyo orodha.
Ni mangapi Jo?
Wapo watu, wapo wamba wakina Richard Dunne huko, Jamie Carragher mechi yake ya kwanza alijifunga mara mbili. Kwa hiyo unaweza kufikiria jinsi ambavyo inaweza kawa siku mbaya. Jonathan Woodgate akitokea Leeds United mechi yake ya kwanza Real Madrid anajifunga.
Anajiweka.
Kwa hiyo unaweza kaona muda mwingine unaweza kukutana na hizo siku mbaya. Unajua ni mahususi nilimuuliza Baraka kwamba alikuwa anajisikiaje kwenye ile commentary, kwa sababu ni commentary ambayo ukiisikiliza imebeba hisia na wewe unaisikiliza unapata hisia, na ndio maana mara nyingi huwa nakwambia hiyo, na uhakika ni commentary ambayo inagusa watu wengi kwa sababu ina goli lenyewe, mazingira ya mchezaji kama alivyozungumza Baraka kwa wakati ule Kibu jinsi alivyo, na sio tu Simba yenyewe kwa wakati ule mbele ya Yanga ilikuwa haipati matokeo, kama unakuwa unakumbuka, ilikuwa
Ndio.
Ni kweli.
haipati matokeo. Kwa hiyo kulikuwa na mchanganyiko wa vitu vingi, vitu vingi sana. Nakumbuka goli la kwanza lilifungwa dakika mapema kabisa, Inonga kona.
Mapema.
Kwa hiyo watu walikuwa kama ile kuna spirit ya kwamba goli litarudi, alafu anapigwa goli la pili ambalo ni kama vile limeenda kumaliza mchezo, alafu
La pili.
Na Jobu hilo goli kwa sekunde chache, watu wengi wasichokijua, wakati natangaza goli la kwanza la Inonga, kalisikiliza ile goli, sikuwa naona TV ambayo naitumia kwenye chumba cha matangazo ilizimika ghafla kabla goli halijafungwa, kutoka shida ya kiufundi ikazima.
aina ya goli lenyewe.
Ikazima.
Kwa hiyo nilichokiona mimi ni ile heda inavyopigwa, kwa sababu ilikuwa ni kona kama wameanza ikapigwa, alivyopiga ile, anapopiga kichwa ikazima pale pale, lakini niliona amekwenda juu.
Short corner.
Kwa hiyo nikasikia kwenye headphone watu wanashangilia, nikahisi huyu jamaa amefunga.
Anashangilia.
Kwa hiyo natangaza lile goli, mimi sioni kitu chochote mbele, na imagine kichwani, just imagine Henock Inonga Baka Varane, sijui sioni kitu chochote.
Mbele ya skrini ile. Tena wakati huo unavuta una buy time uone screen itarudi haraka liwake.
Na iwake ile skrini mpaka namaliza mimi, zinakuja replay, James ya aje kuchukua, bado TV haijawaka. Ndio wale mafundi wanahangaika kutroubleshoot shida iko wapi, wanakuja kuwasha mpira ulisharudi kati.
Kati sahihi.
Kwa hiyo mimi nimetangaza ile kwa kufikiria, kwa kutumia uzoefu.
Kwa hisia ya
Kwa sababu muda mwingine ndo kama hivyo, inaweza ikatokea shida ulichokuwa unaangalia kwenye skrini kazimika, huwezi ukaacha kuzungumza.
Unajua moja kati ya nadhani nguvu zako zilipo kwenye utangazaji iko kwenye kuwa na maneno ya hisia na nyakati na kujua kucheza nayo. Achilia mbali zile AK na mambo mengine ambayo unaongezea na nakshi ya sauti ambayo unaweka pia. Kiachana na hiyo, kipindi cha kwanza kwanza wakati Ghalib anaanza kutangaza tangaza hizi mechi, nilikuwa namtumiaga tu ujumbe, namwambia bwana, unafanya kitu fulani kizuri na nataka uongeze kitu fulani na fulani. Watu wengi wakawa wameileta kwenye ushindani wa Ghalib na Mpenja, alafu mimi naona ni watu wawili tofauti ambao kila mmoja ana uzuri katika namna yake.
Tofauti.
Depends na